In Kenya, who can revoke title deed? I'm Njogu, a land surveyor and a financial consultant. So, ujue title deed inaweza revokiwa. One thing court inaweza revoke title deed ni kama kuna process yenye hujafuata. Kama kuna process ambayo ijafuatwa, jua ni rahisi sana. So unakuta kesi ya succession, mzee alikufa na sasa nini, familia maybe mnalegea, mzee alikufa 2013, tuko 2024, hamja initiate succession, juu mabrother wanagombana ama nini, mkiambiwa mcontribute pesa pamoja muinitiate, bado mnazubazuba. Utapata maybe kama especially shamba zenye ziko prime, kuna broker ambao wanajuanga the whole process. Utakuta wameinitiate na sasa wakiinitiate, koti haita take time, a lot of time kuconfirm hizo signatures, lakini wakati nyinyi mtakapokuja kulalamika, mseme mali fulani shamba fulani ya mzee ilisuccessiwa na hao watu walikuwa wamefanya forgery, watashikwa na DCI na any crime ya forgery hiyo ni miaka 2 jela direct. So ujue title deed inaweza revokiwa pia kama haina spouse consent. Hiyo ni one of the things inaweza challengiwa in a court of law, ichallengiwe, so itolewe. Tujuange hivi, title deed ni result za process zote kufanywa ifaavyo. Kama kuna process ambayo haijafanywa venye inafaa, always mtu anaweza challenge na title deed itarevokiwa. Pia land registrar kuna kitu anaweza kuta kwa ground maybe imetendeka na nini, itabidi amerevoke. Sasa registrar kama kuna shamba unakutanga maybe shamba ni kubwa kushinda venye iko kwa ground. So umenipata? Sasa shamba kubwa kushinda kwenye iko ground. Sasa maybe kuna mahali kulikuwa na barabara na akifika kwa ground hiyo barabara sasa haipatikani. Juu title deed ilikuwa inasema ni 1 acre, 1 acre, kumbe shamba ni kubwa, isha overlap shamba yenyewe kwa ground imeoverlap hata kwenye barabara ziko. So shamba kama hiyo lazima irudishwe, iamendiwe, na kama kuna so many illegalities, title deed inaweza revokiwa. Tujuange kama KCSE, in case mimi si kufanya Spanish na nikuletee KCSE ambayo imeandikwa Spanish nimepata A. So the process ya mimi kwenda high school kutoka form 1 mpaka form 4 kusomea hiyo Spanish na KCSE certificate kusema nilipata A, zote ni the same. Tumepatana? Tumepatana. So kama si kusoma kutoka form 1 mpaka form 4, sasa the process hata nikuletea KCSE certificate ambayo inasema nimepata A plain, hiyo hai hold water. Umeshika? So the process is as important as the title deed. Ndio maana unahitaji surveyor amefika bei ama mwenye anakufanyia ajue chenye anafanya. Juu one thing akakosea one thing, alafu ujue maybe koti na land registrar pia ni binadamu, ni binadamu na wanaweza kosea. In case wa approve alafu ichallengiwe baadaye, huwa inarevokiwa na inarudishwa vyenye ilikuwa mbeleni. Tumepatana? Let me give you another example. 2018 Uhuru Ruto election yao ilinulifyiwa na Maraga. Maraga alinullify election akasema the processes election yenyewe alisema the processes zenye zina involviwa ili tukuje tuko election lazima pia zikuwe free and fair, na kama processes haziko free and fair, hata hiyo ceremony, the event ya kucount hizo kura kati ya Uhuru Ruto na Raila, kama hiyo nini, the process ndio ilituma the process, si hiyo siku, si hizo kucount hizo ballot, hiyo si hiyo ili make election ikuwe nullified, ni the process. So tujue the process of acquiring the title deed lazima ikuwe salama, na ndio maana if parcel yako iko salama, unahitaji kujua mambo yote imefanywa ifaavyo. So hiyo ndio maana nini title deed inaweza revokiwa. Pia title deed inaweza revokiwa mwenye shamba anaweza kuwa ameaga dunia leo, alafu maybe bibi yake ama baby mama ainitiate aseme title deed imepotea. Title deed ikipotea, afuate process zote, afake signatures, afake ako na ID ya mzee, ako na KRA pin yake, kila kitu akuwe amefake all through. Akifake all through, ndio maana utakuta wewe surveyor mwenye ulifanya utashikwa na DCI. Wewe wakili unaenda kuandikia watu sales agreement yenye nini, maybe tu unaweka tu stamp yako tu bila kuconfirm that process maneno zote, kwa sababu kuna mahali kama process ya kutolesha title deed mpya inahitaji the owner akuwe ameweka affidavit ambayo iko commissioned.
Wewe wakili una commission mambo yenye huja confirm vizuri, hujafanya due diligence, DCI watabidi wamekushika because sasa hiyo ni ya criminal case. Na DCI wanaitwa Criminal Investigation Department. Sasa that is it. So mi ni Njogu Surveyor. Kama una swali yote ya survey, pata namba yangu, wasiliana na mimi, nitaweza kufika kwa ground. Kama una swali yote unataka consultation, huwa na charge 500, tunaongea na simu na naweza kusaidia. Na kama unataka free content, TikTok niko na a lot of free content. Pia pale my YouTube channel yenye unaenda kwa YouTube search browser, una type hivi @financialliteracyclass101, utapata niko na over 700 videos for free. Utaweza kuwatch na process maybe ya kununua shamba bila kuscamiwa, kudraft ambayo legally ya binding sales agreement, vyenye unaweza title deed yako imepotea unaweza pata mpya. Hizo zote nimeeleza na utazipata for free. Lakini ukitaka tupate one on one, hiyo lazima nikulipishe 500 shillings ili tuweze kuwasiliana. Thank you.